Huenda klabu ya soka ya Simba ikakutana na dhoruba ya kile ambacho Dar es Salaam Young Africans waliweza kukipitia takriban misimu minne iliyopita mara baada ya mwekezaji Yusuf Manji kuweza kujiondosha katika klabu ya soka ya Simba. Itakumbuka Septemba 29 mwaka 2021, siku ambayo mwekezaji na bilionea mwenye umri mdogo miongoni mwa mabilionea barani Afrika Mohamed Dewji, ambaye anajiondoa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba na kuamua kubaki kama mwekezaji na kufuatilia baadhi ya safari zake ambazo amedai zimekuwa zikimtinga, huku Simba ikihitaji kuwa na mtu ambaye ataweza kuitumikia full time. Kumekuwa na maswali mengi ambayo wamekuwa wakijiuliza kile ambacho amekifanya bilionea Mohamed Dewji. Lakini na maswali matano ambayo yamekuwa yakizunguka na kila mtu amekuwa akihoji sababu aliyotoa Mohamed Dewji ni sababu ambayo inaweza ikawa yenye mashiko katika kile ambacho watu wa mpira wanadai amekizungumza. Cha kwanza ninachokitazama ni wakati gani ambapo kauli ya Dewji inatoka wakati Simba ikiwa imecheza michezo mitatu bila kufunga goli lolote. Hiyo ni wakati ambao unaongeza pressure ya mashabiki lakini pamoja na wale wanachama klabu ya soka ya Simba, wakati huu ambao timu yao imekuwa na matokeo mabovu katika ligi kuu kwa msimu wa mwaka 2021-22 ambayo imeanza rasmi katika tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Lakini muda ambao anaondoka ni wakati ambapo Simba imecheza michezo mitatu katika msimu mpya, ikiwa miwili ya mashindano na mmoja katika ile tamasha la Simba Day, huku ikiwa haijafunga goli. Timu ambayo imekuwa na safu ya ushambuliaji yenye magoli 80 plus katika msimu wa mwaka 2020-21 ikiwa bingwa mara 4 mfululizo inashindwa kufunga goli lolote. Michezo miwili ikichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na mchezo mmoja kule Karume wakicheza dhidi ya Biashara. Simba inakosa kufunga goli lolote. Lakini wakati huo taarifa nyingine ni Mohamed Dewji kujiondoa nafasi yake kama mwenyekiti. Lakini swali jingine ambalo watu wamejiuliza ni ule uwekezaji ambao aliutangaza kama tayari ameandika na cheki na kuiweka katika akaunti za klabu ya soka ya Simba. Uwekezaji ule utaendelea kuwapo katika klabu ya soka ya Simba? Ni swali ambalo bado watu wanaendelea kujiuliza, ama ni namna ambavyo Mohamed anajaribu kuondoa nafasi zake katika klabu ya soka ya Simba na kujaribu kupunguza kila kitu ambacho kimekuwa kikimwandama yeye, kila kitu ikiwemo branding nyingi ambazo Simba imekuwa ikizitumia kwa sababu tu ni mwekezaji wa klabu hiyo. Kama atabaki kama mwekezaji kwa maana na kuacha klabu ijiendeshe kama klabu na yeye abaki kama mwekezaji na mkurugenzi mkuu katika mtu mwenye hisa nyingi katika klabu ya soka ya Simba, inaweza ikatengeneza matokeo chanya kwa klabu ya soka ya Simba. Ni swala la pili ambalo watu wengi wangependa kufahamu kuhusiana na uwekezaji wake, licha ya kudai kwamba tayari bilioni 20 ameziwekeza klabu ya soka ya Simba. Watu wanajiuliza zipo katika akaunti ya Simba ama bado zipo katika akaunti za Mohamed Dewji. Lakini swali la tatu ni nafasi ya Simba kimataifa. Tumeona wakati Simba inafanya vizuri katika miaka minne iliyopita na kufika robo fainali kwa misimu miwili mitatu miwili mfululizo akiingia robo fainali, unagundua kwamba Simba iliwekeza sana katika bonus, mishahara, lakini usajili ambao ulikuwa ukitoka katika fedha ambazo zilitoka kwa mwenyekiti huyu Mohamed Dewji ambaye alikuwa akiziweka katika klabu ya soka ya Simba. Je, Abdallah Salum ambaye amechukua nafasi yake kwa maana ya Try Again anaweza akaendeleza kile ambacho Mohamed alikuwa akifanya kwa mahaba, lakini vile vile akifanya kwa kuipenda klabu yake ya soka ya Simba, lakini vile vile akiwa nje ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba anaweza akaendelea kuchangia kile ambacho amekifanya katika klabu ya soka ya Simba. Hilo ni swali ambalo bado watu wameendelea kulifuatilia. Ni ipi nafasi ya Barbara Gonzalez? Katika mfumo wa hisa kumekuwa na namna ambavyo mwenye hisa nyingi mara nyingi huwa ndo anaweza katengeneza mpaka mtendaji mkuu wa kampuni ama taasisi kwa kile ambacho kimekuwa katika soko la biashara. Namna ambavyo Mohamed Dewji amekuwa ni mwanahisa mkubwa katika mabadiliko ya klabu ya soka ya Simba, ndio namna ambavyo hata Barbara Gonzalez kama CEO wa klabu ya soka ya Simba nafasi yake ilikuja kwa sababu ya upendekezo kutoka kwa mwenye hisa nyingi.
Lakini inapofikia mahali ambapo mwenyekiti wa bodi ni mtu mwingine, anaweza naye pia akaja na namna ya kuwa na CEO ambaye atakuwa anaweza kufanya naye kazi. Mohamed alikuwa comfortable kufanya kazi na Barbara. Je, Try Again anaweza kaendelea kuwa comfortable kufanya kazi na Barbara Gonzalez? Bado ni swali ambalo litaacha vitendawili kama Try Again anaweza kaendelea kufanya kazi na Barbara, kwa sababu tumeiona hii kabla ya Mohamed kuwa mwenyekiti wa board, tulishuhudia kukiwa na CEO mwingine ambaye alikuwa ni Senzo Mbatha, lakini baadaye Simba ikamuondoa Senzo na kuamua kumweka Barbara Gonzalez. Lakini vile vile swali jingine ambalo ni la tano ambalo naiona klabu ya soka ya Simba ikiwa ni nafasi ya mwenyekiti. Unapotazama nafasi ya mwenyekiti katika board ni mtu mwenye hisa nyingi, lakini katikati Mohamed anajiuzulu amezungumza kwamba nafasi hii anamteua Try Again kuwa mwenyekiti wa board. Bado nimekuwa na maswali sana. Mohamed anamteua kama main shareholder ama anamchagua kama kura ambayo imepigwa na wanahisa wa klabu ya soka ya Simba? Kwa sababu automatically mwenye hisa nyingi ndiye ambaye anastahili kuwa mwenyekiti wa bodi hiyo na kuiendesha, lakini vile vile kutokana na maoni ya wanahisa. Je, Try Again amechaguliwa na wanahisa wa Simba ama amechaguliwa kwa pendekezo la Mohamed Dewji? Ni maswali matano ambayo naamini hata wewe bado umekuwa ukijiuliza kutokana na kile ambacho Mohamed Dewji amekifanya kama surprise kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Endelea kufuatilia DMTV kwa taarifa na uchambuzi. Kila siku tutapata video mbili moja, lakini katika yale ambayo ni story kubwa katika zile ambazo unazifahamu katika anga za kimichezo, kisiasa, lakini katika story mbalimbali zinazo trend. Hii ni DMTV.